Wazazi naomba nisikize vizuri hapo kwamba wazazi ndio mlezi namba moja wa mtoto, lakini baada ya hapo anamleta kwa hawa walimu kwa ajili ya kuweza kulelewa pia. Kuna uzito na ugumu huo ukajitokeza kwa watoto kutokana na pengine baadhi ya wazazi kutofanya kitu fulani kwa watoto wao. Kazi ya kusomesha inaweza ikawa nyepesi kwa mwalimu kama itakuwa mzazi ana kitu kinachoitwa almulahadha. Mulahadha ni lugha ya Kiarabu, maana yake ni kule kumfuatilia mtoto. Utabaki kutupa lawama kwa mwalimu kila siku kwamba hasomeshi kama itakuwa mzazi sio mfuatiliaji. Walimu hao ukiuliza leo watakujibu kwamba mtoto ambaye nyumbani huwa anafuatiliwa, kapewa homework shuleni na mwalimu, mama nyumbani anaifuatilia, baba anaifuatilia, mtoto huyo anakuwa na muongozo kuliko yule mtoto ambaye yeye nyumbani mama anajikuta upo bize, baba upo bize, hakuna kumfuatilia zaidi ya mwalimu. Nilizungumzia katika malezi, namalizia hapo. Malezi yana nguzo tatu na watoto wao tumeleta hapa kwa ajili ya kulelewa. Kitu cha kwanza katika malezi kuna kitu kinaitwa alqudwa, mama kuwa ni mfano mzuri wa kuigwa na mtoto wako. Yaani maana yake kwamba mfano mzuri kivipi? Akuone una bidii wewe katika lile jambo ambalo yeye umempeleka. Uko shule, basi hakikisha kwamba wewe mama unakuwa ni kiigizo, yani ya kuiga wewe kwamba mama anapenda elimu, mama ana hamu mimi nisome, mama ana hili, ili kuweza kumpa mtoto motisha. Lakini jambo la pili wanasema uwe na kitu kinachoitwa al-irshad, mtoto wako umpe miongozo. Walimu hawa ni mashahidi. Anaweza akaja mtoto shule kwa mfano asubuhi hajanawa uso, nguo alizovaa chafu, mandhari yake ni machafu, mpaka wenzake wanamuona kinyaa. Kwa nini? Kwa sababu hujampa miongozo. Lazima umpe miongozo. Unapoamka mwanangu asubuhi, piga mswaki, jiandae, pata chai mapema, uwahi shule mapema. Na jambo la tatu la kumalizia ni kitu kinaitwa almulahadha ambacho nimekitaja, kumchunguza katika majukumu unayompatia mtoto wako. Sije ikawa pengine wewe unasikia tu mtoto labda kama leo kwa mfano kwenye sherehe kama hii, basi ndio mara yako ya kwanza kufika hata shule. Iwe ni mzazi ambao unafuatilia maendeleo ya mwanao kufika shule mara kwa mara, kufuatilia mtoto huyu maendeleo yake yapoje. Pengine kuna changamoto ambayo si upande wa mwalimu, ni upande wako wewe mzazi ndio wa kusimamia ili mtoto huyu aweze kuwa vizuri. Kwa kupitia malezi hayo ndiyo mtoto ambaye atakayekuja kuwa mtoto mwema. Tunawataka hawa baadaye wawe viongozi kama alivyosema mwalimu hapa, wawe wenye viti, wawe na nafasi mbalimbali. Sasa kama hawajachungwa hawawezi kuwa katika nafasi hizo na kuisimamia katika hali ambayo ya weledi mzuri. Mmoja katika wasemaji amemalizia anasema, man shabba ala shay'in shabba alayhi, mtoto vile umleavyo ndivyo akuavyo, ambapo kwenye lugha ya Kiingereza tunaambiwa as you bring up the son au the child so he will be, as you bring up the child so he will be. Maanake mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hiyo ni lugha ya Kizaramo, hiyo ndio wanavyoelekeza hivyo. Kwa hiyo wazazi, nimalize hapo niseme tu kwamba tuwe na ushirikiano mkubwa baina yetu sisi na walimu ili kuweza kusongesha mbele maendeleo ya watoto hawa. Lakini pia nami nichukue fursa hii kwamba kituo hiki ni salama, hata ukiangalia mandhari yake namna palivyo hapa mahala ni salama.
Asante sana, yaani tumefaidika sana na busara zenu ambazo mmekuja. Niliona labda tutumie muda huu wakati mgeni rasmi yupo na wengine wote wapo, na usijali hizi kelele kelele za watoto. Ujumbe huu ambao ulikuwa umeeleza ni kwa ajili ya wazazi na walimu na sisi adults, yani watu wazima. Nimefurahi sana mwishoni umemaliza kwa Kiingereza. Unajua sisi wakati mwingine hatuamini jambo mpaka ukiemphasize kwa Kiingereza. Mimi nimefurahi sana.